Asili halisi ya Ayubu: mkweli, aliyetakaswa na asiye na uongo. Hebu tusome Ayubu sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 8. Hivyo Shetani akatoka mbele za uwepo wa Yehova na akamgonga Ayubu kwa majipu ya kuuma kutoka kwenye wayo wa mguu wake hadi utosini mwa kichwa chake. Na akachukua kigae kwa ajili ya kujikuna nacho, naye akakaa chini kwenye majivu. Huu ni ufafanuzi wa mwenendo wa Ayubu wakati ambapo majipu ya washayo yalipoota kwenye mwili wake. Wakati huu Ayubu aliketi kwenye majivu huku akiyavumilia. Hakuna aliyemtibu yeye na hakuna aliyemsaidia kupunguza maumivu kwenye mwili wake. Badala yake, alitumia kigae cha chungu kukwaruza sehemu ya juu ya majipu yake yenye maumivu. Juu juu, hii ilikuwa awamu tu ya mateso ya Ayubu na haina uhusiano wowote na ubinadamu wake na kumcha Mungu kwake, kwani Ayubu hakuongea maneno yoyote kuonyesha hali na maoni yake wakati huo. Lakini matendo na mwenendo wake Ayubu bado ni onyesho la kweli la ubinadamu wake. Kwenye rekodi za sura ya awali tunasoma kwamba Ayubu alikuwa ndiye mkuu zaidi kati ya wanaume wote wa Mashariki. Kifungu hiki cha sura ya pili nayo inatuonyesha kwamba binadamu huyu mkuu wa Mashariki anafaa kuchukua kigae cha chungu na kujikwaruza nacho huku akiwa ameketi kwenye jivu. Je, hakuna ulinganuzi wowote wa wazi kati ya fafanuzi hizi mbili? Ni ulinganuzi unaotuonyesha nafsi ya kweli ya Ayubu. Licha ya nafasi na hadhi yake ya kifahari, hakuwahi kuzipenda wala kuzitilia maanani yoyote. Hakujali namna wengine walivyoangalia nafasi yake wala kuhusu kama hatua au mwenendo wake ungekuwa na athari mbaya kwa nafasi yake. Hakujihusisha katika utajiri wa hali wala hakufurahia utukufu uliokuja pamoja na hadhi na nafasi yake katika jamii. Alijali tu kuhusu thamani yake na umuhimu wa kuishi kwake mbele ya macho ya Yehova Mungu. Nafsi ya kweli ya Ayubu ilikuwa kiini chake. Hakupenda umaarufu na utajiri, na wala hakuishi kwa ajili ya umaarufu na utajiri. Alikuwa mkweli na aliyetakaswa na aliye bila ya uongo wowote. Utenganisho wa Ayubu kati ya upendo na chuki. Upande mwingine wa ubinadamu wa Ayubu unaonyeshwa katika mazungumzo yake na mke wake. Kisha mkewe akasema kwake, "Je, wewe bado unabaki na ukamilifu wako? Mlaani Mungu ufe." Lakini yeye akasema kwake, "Wewe unazungumza mithili ya mmoja wa wanawake walio wapumbavu wanavyozungumza. Ati tupokee mema kutoka mkononi mwa Mungu, nasi tusipokee mabaya?" Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10. Kuona mateso aliyokuwa akipitia, mke wa Ayubu alijaribu kumshauri Ayubu ili amsaidie kutoroka mateso yake, lakini zile nia nzuri hazikupata idhini ya Ayubu. Badala yake ziliamsha ndani yake hasira, kwani alikataa imani yake katika na utiifu wake wa Yehova Mungu na pia akakataa uwepo wa Yehova Mungu. Hali hii isingeweza kuvumilika kwa Ayubu, kwani hakuwahi kujiruhusu kufanya chochote ambacho kingepinga au kingemdhuru Mungu bila kusema chochote kuhusu wengine. Angewezaje kubakia vile vile bila kujali chochote wakati alipowaona wengine wakiongea maneno yaliyomkufuru na kumtukana Mungu? Hivyo basi akamuita mke wake mwanamke mjinga. Mwelekeo wa Ayubu kwa mke wake ulikuwa ule wa hasira na chuki.
pamoja na ule wa kushutumu na kukemea. Haya ndiyo yaliyokuwa maonyesho ya kiasili ya ubinadamu wa Ayubu ambayo yalitofautisha kati ya upendo na chuki, na yalikuwa uwakilishi wa kweli wa ubinadamu wake uliokuwa na unyofu. Ayubu alimiliki hali fulani ya haki, hali ambayo ilimfanya kuchukia upepo na mawimbi ya maovu, na kumfanya kuchukia, kushutumu na kukataa uzushi wa ajabu, mabishano ya kijinga na madai yasiyokuwa na msingi, na ikamruhusu kushikilia kanuni zake sahihi za kweli kwake yeye mwenyewe na msimamo ule aliochukua wakati alipokuwa amekataliwa na wengi na kuachwa na wale waliokuwa karibu na yeye. Ukarimu na uaminifu wa Ayubu. Kwa sababu katika mwenendo wa Ayubu tunaweza kuona maonyesho ya vipengele mbalimbali vya ubinadamu wake. Tunauona ubinadamu wa Ayubu upi anapokifunua kinywa chake kuilaani siku aliyozaliwa? Hii ndiyo mada tutakayozungumzia hapa chini. Hapo juu nimezungumzia asili ya laana ya Ayubu ya siku ya kuzaliwa kwake. Mnaona nini katika haya? Kama Ayubu asingekuwa mkarimu na asiye na upendo, kama angekuwa mnyama na asiye na hisia na mpungufu wa ubinadamu, angejali kuhusu tamanio la moyoni mwa Mungu? Na je, angedharau siku ya kuzaliwa kwake kutokana na kuutunza moyo wa Mungu? Kwa maneno mengine, kama Ayubu alikuwa hana ukarimu na aliyepungukiwa na ubinadamu, angedhikishwa na maumivu ya Mungu? Angeilaani siku yake ya kuzaliwa kwa sababu Mungu alikuwa amedhulumiwa na yeye? Jibu ni bila shaka la. Kwa sababu alikuwa mkarimu, Ayubu aliutunza moyo wa Mungu. Kwa sababu aliutunza moyo wa Mungu, Ayubu alihisi maumivu ya Mungu. Kwa sababu alikuwa mkarimu, alipata maumivu makali zaidi kutokana na kuyahisi maumivu ya Mungu. Kwa sababu aliyahisi maumivu ya Mungu, alianza kuichukia siku ya kuzaliwa kwake, na hivyo akailaani siku yake ya kuzaliwa. Kwa watu wa nje, mwenendo wote wa Ayubu wakati wa majaribio yake ni wa kupigiwa mifano. Kulaani kwake tu kwa siku ya kuzaliwa ndiko kunakoweka picha ya kiulizo juu ya utimilifu na unyofu wake, au kutoa tathmini tofauti. Kwa hakika, haya ndiyo yaliyokuwa maonyesho ya kweli zaidi ya kiini cha ubinadamu wa Ayubu. Kiini cha ubinadamu wake hakikufichwa au kubadilishwa au kudurusiwa na mtu mwingine. Alipoilaani siku yake ya kuzaliwa, alionyesha ukarimu na uaminifu uliokuwa ndani ya moyo wake. Alikuwa kama chemchemi ya maji ambayo maji yake yalikuwa safi sana na angavu kiasi cha kufichua sehemu ya chini kabisa ya chemichemi hiyo. Baada ya kujifunza haya yote kuhusu Ayubu, watu wengi zaidi bila shaka watakuwa na utathmini sahihi kwa kiasi fulani na usiopendelea kuhusu kiini cha ubinadamu wa Ayubu. Wanafaa pia kuwa na uelewa na kina kikuu cha kimatendo na uliopevuka zaidi wa utimilifu na unyofu wa Ayubu kama ulivyozungumzwa na Mungu. Ni tumaini langu kwamba uelewa na kina hiki kitawasaidia watu kuanza kushughulikia njia ya kumcha Mungu na kujiepusha na maovu.